Habari zilizotufikia hivi punde siku ya tarehe 4 mwezi wa 11 mwaka 2021. Kazi yetu ni moja tu, kukufikishia habari popote pale ulipo Tanzania na nje ya mipaka Tanzania. Tufollow kupitia Facebook, Twitter na Instagram. Tunapatikana kupitia Ink Media TV. Mimi naitwa Zaidu Abdul Masud na hapa na kujuza habari zilizotufikia hivi punde. Taharuki imetawala katika nchi ya Zimbabwe. Mwanabondia anayejulikana Zimunya mwenye umri wa miaka 24 amefariki dunia baada ya kupigwa KO na mwanandondi mwenzie baada ya mashindano hayo. Zimunya aliyekuwa na umri wa miaka 24 baada ya kusemekana kwamba kabla ya kifo chake alikuwa na matatizo ya figo, lakini mpaka kufikia kuingia kwenye pambano hilo alikuwa kwenye hali iliyokuwa shwari. Lakini kwa taarifa zilizotufikia kutoka kwa daktari mkuu wa hospitali katika nchi ya Zimbabwe, inavyosemekana ndugu Zimunya aliyekuwa na umri wa miaka 24 aliweza kukatazwa kuendelea katika kupambana katika mapambano yake ya siku za hivi karibuni, lakini mpaka hii leo Zimunya aliweza kukataa kile ambacho alichoshauriwa na daktari huyo. Lawrence Zibudizana, katibu mkuu wa bodi ya kitaifa ya kudhibiti ndondi na mieleka katika nchi ya Zimbabwe inayojulikana ZNBWCB, inasema kuwa mipango ya uchunguzi baada haijajulikana mpaka hivi sasa. Lakini mwanasheria wa Zimunya aliyesemekana kwamba kabla ya kifo chake alikuwa na matatizo ya figo, lakini kwa taarifa hizo mwanasheria wake hakuziweka wazi kusemekana kwa baada ya kukutwa na matatizo hayo. Mzazi wa Zimunya ilisemekana kwamba na yeye pia baada ya kuhojiwa na vyombo vya habari kutoka nchini Zimbabwe aliweza kuzungumza na waandishi wa habari inavyosemekana kuhusiana na kifo chake, alikuwa na matatizo hayo, si sababu tu ya kupigwa KO, bali alikuwa na matatizo yake ya figo. Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu popote pale ulipo Tanzania na nje ya mipaka Tanzania, tufollow kupitia Facebook, Twitter na Instagram. Tunapatikana kupitia Ink Media TV. Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ya Ink Media. Jina langu naitwa Zaidu Abdul Masud.